Napomalizia, kwenye maisha unaweza kuwa na kitu kizuri, lakini hujui kama una kitu kizuri. Mambo mengi katika maisha yamefichwa. Ndio maana Biblia inasema kwamba nitakuonyesha hazina iliyofichwa sirini. Kuna hazina kwenye maisha, kuna vitu vingi vijui bado. Mungu ukimtegemea atakusaidia. Tulikuwa naongea na mtu mmoja akasema, ukichukua mwamvuli, unajua mwamvuli? Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya mwamvuli ni nini? Kusaidia wakati wa jua au mvua. Lakini kama hujui kutumia mwamvuli, mvua inaweza kuwa inanyesha na umeshika mwamvuli, umeinua juu. Bwana Yesu asifiwe. Au umeushika unatembea nao, na huku mvua inafanya nini? Inakunyeshea, kwa sababu hujui matumizi yake. Kwa kuna vitu vingi unavyo wewe, una vipawa vingi viko ndani yako, lakini kwa sababu hujui unapata shida isivyotakiwa. Lakini pia naomba nikwambie ukweli. Wangapi wanajua chandarua? Wangapi wanajua chandarua? Bwana Yesu asifiwe. Ukienda chumbani kwako ukachukua chandarua ukakiweka chini ya godoro au chini ya mto, kitakusaidia? Watu wengi wana vyandarua na bado wanaumwa na mbu. Amechukua chandarua na anajifunika kama shuka, kwa sababu hajui, hana taarifa kuhusu chandarua. Kwa anakosea kwa sababu hajui. Mtu mmoja alimkuta anatembea barabarani na punda. Ba, ba, ba. Yeye anatembea pembeni na punda anatembea pembeni. Punda yuko mkubwa, mzuri. Wakamuuliza, vipi baba? Akasema, namuonea huruma huyo punda, namtunza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia punda unatakiwa umpande. Lakini yeye miaka yote anatembea na punda, punda pembeni na yeye anakwenda naye, anamlisha majani, sijui anajua mtunza wa nini. Ndivyo ilivyo, kuna kipawa ndani yako ambacho ukiamua ukitumia na kuondoa mshipa wa aibu. Watu wengi wana mishipa ya aibu. Mishipa ya aibu unajua maana yake nini? Unajua nikimwambia mtu fulani atanicheka. Unajua nikimwambia mimi namuogopa. Wewe toa hilo pepo kwa jina la Yesu. Kama una kitu ndani yako, amua kukifuata na kuweza kufanyia kazi baada ya kupata taarifa za kutosha. Kila mmoja hapa alipo ana kitu ndani yake, lakini kinahitaji Mungu aweze kumsaidia katika maisha ambayo yanakwenda na maisha yako. Nakumbuka mtu mmoja alikwenda nyumba moja, akiamka usiku, akilala, amepanga nyumba, akilala usiku anasikia mlangoni saa 7 usiku hela zinaanguka, anastuka. Akienda kuangalia hamna kitu. Akilala tena anasikia kuna watu wanagonga gongo gongo gongo. Akienda kuangalia hamna. Siku ile akasema kuna ndege juu ya bati wanapiga kelele. Akienda kuangalia hamna kitu. Baada ya wiki moja akaanza kulia, Mungu nisaidie, Baba nisaidie, Baba naomba unihurumie, niokoe Bwana, mimi sitaki kufa, hawa wachawi wananiwezi. Baada ya wiki 2 akahama ile nyumba kwa sababu alikuwa hana taarifa. Taarifa maana yake nini? Katika mambo ya kiroho umepewa mamlaka ya kumkemea nani? Shetani. Haitakiwa tu akisikia sauti ya kengele kule nje, Baba, katika jina la Yesu naamuru mamlaka yoyote inaniletea usumbufu, ng'oka, kufa kwa jina la Yesu. Imetoka hiyo. Haitakiwa akisikia ndege wanalia bati, nasema Baba, kwa jina la Yesu nanyunyiza damu ya Yesu katika bati langu. Shetani ruhusi kunitesa, toka kwa jina la Yesu. Mungu hajakwambia uanze kwenda Baba nisaidie. Mpendwa katika Bwana, huo ni ujinga. Umepewa bunduki, unatakiwa upige, lakini kwa sababu una taarifa, kila siku ukipata hela haikai mfukoni. Umefanya biashara zote haikai mfukoni. Kuna siku unasema sikiliza mifuko yangu, mambo ya kupoteza hela kila siku sitaki, shindwa kwa jina la Yesu. Naomba nikwambie, unaweza usione matokeo pale pale, lakini utakapokuwa na bidii ya maombi ya aina hiyo, Mungu atatenda. Kuna mambo unatamka, lakini kwa sababu hujui, na unaanza kubangaiza. Mpendwa katika Bwana, natamani kupitia somo la leo, tunapojiandaa kumaliza mwaka na mwezi, badilisha namna unavyofikiri.
Hakikisha kilichomo moyoni mwako ni kitu chenye taarifa kubwa, taarifa za kutosha kuhusu mambo mbalimbali. Usipokee taarifa za uongo. Amua neno hili na kitabu hiki ndio kiwe kiongozi chako. Utawezaje kufanya hivyo? Inabidi upate muda wa kuhudhuria kanisani ili ujifunze neno la Mungu, upate muda wa kusoma neno. Mtu anaweza kusema soma neno, Biblia sio nyepesi wakati mwingine. Unaweza kusoma mstari mzima uelewe kitu, lakini ukija kwenye nyumba ya Bwana utapata maelekezo mazuri, itakusaidia sana. Bora upate taarifa moja ubadilishe maisha yako kuliko usio na taarifa milele.